Welcome to my YouTube channel. Bro, unaweza kuwa umeona mumama mahali, maybe ako older than you, but umekuwa interested na yeye sana, na kulingana na vile unamuona pia yeye anaonyesha ile interest, lakini sasa umejazwa ama umejaa na mawazo kwa akili yako, maswali mengi. Sasa huyu mumama akinipea, nitawezana na hii kitu kweli? Eh? Na nitafanya vipi ndio nisijiangushe? Eh? Itakuwaje kuwaje? Cheki. First, subscribe, finya your notification bell, kulike, kucomment, kushare, haikukosti anything. Kuna njia mingi ama kuna mambo kadhaa zenye unaweza fanya, na ukiingia huyu mumama ugonge ile kuma mpaka yani akikuangalia hivi haamini kama ni wewe, na labda kama mwili kako ni kadogo tu, ama ni yeye mwenyewe alikuwa anakuangalia hivi akikudharau. Jambo la kwanza, kuna yani hii honey, unajua asali. Kuwa mzoefu wa kulambalamba asali. Asali kuna vile huwa ina react na kuni, inafanya kuni inakuwa iko strong na unaweza, yani kuna uwezekano ya wewe kulast long pale kwa bed, kuni ikiwa iko too hard. Umeelewa? Jambo la pili, kuwa mzoefu wa kutumia vitu kama yai la kienyeji, kuikunywa hivyo hivyo. Kuna yai la kienyeji la kuku na la bata. Tafadhali tilia maanani yai la kuku wa kienyeji, sio la bata. La bata litakuweka chini, litakuweka chini. So sisitiza pale kwa yai la kienyeji la kuku. Lakini usipoweza kulipata, si lazima utumie hiyo, wachana nayo. Kama huwezi pata la kienyeji yai, wachana nalo. Sawa. Jambo lingine, kula ndizi kwa wingi, na ni sweet bananas. Sweet bananas, nikisema sweet bananas unatutambua, tule tundizi tudogo, sio hizi ndizi kubwa kubwa hizi zenye zimeivishwa na madawa. Ah ah. Hizo ni chemical. I'm talking about natural things. Hii ndizi ukikula, nakwambia mumama wenyewe ataitana. Alafu asubuhi ukiamka, kunywa kitu kama, yani kunywa maziwa ambayo ulichemsha jana, sababu kuna faida ambayo inapatikana kutoka ndani ya haya maziwa. Kuna ile fats, unaelewa? Kuna zile fats ambazo zinapatikana ndani ya haya maziwa, na haya maziwa unakunywa asubuhi ukiamka before taking breakfast, and that means an hour before doing anything else. Hata ikiwezekana kunywa hiyo alafu uende kazini asubuhi. Jambo lingine, fanya exercise. Fanya exercise, kuwa mzoefu wa kufanya mazoezi. Kupigana kuni si kitu ambayo utaamukia tu unaanza. Ukifanya hiyo upuzi utaishia katikati ya safari. Inahitaji psychological preparation. Kuchapana kuni kunahitaji kuprepare psychologically. Si ile kitu unaamka tu unasema sasa nataka kurarua kuma ya mumama, utakufia hapo. Especially upate yule mwanamke mwenye ametairiwa, utaenda. Kuma ya mwanamke ambaye ametairiwa si hivyo hivyo tu ambavyo unafikiria. Inahitaji ukakamufu na ujanja na strong men. Njugu.
Ikiwezekana tafuta hii cashew nuts, kula vizuri, cheza cheza na vitu kama hivyo, kula miwa. Naona siku hizi kuna hizi juice, sugar cane juice, zinywe, supu za kichwa za mbuzi, lakini ikiwezekana chemsha supu yako pale kwa nyumba. Hata enda nunua tu mifupa pale kwa bucha, chemsha supu kwa nyumba, kunywa, alafu lamba asali, kunywa maziwa, inua kuni, pepeta mumama. Yani mali mumama yuko ni wewe anafikiria tu, yaani kila wakati ni wewe anatafuta, sababu ile utamu alipata kutoka kwako hajawahi pepetwa kwingine. Na ukiona anazidi kukuja, basi fanya zaidi, zingatia hizo vitu, sababu ile siku utalegea unaweza ukauawa hapo, sababu yana ameshazoea na wewe ndio anataka sasa, umeelewa? E, na sasa usijiangushe mazee, alafu upate ni mumama ambaye ako na pesa. Hey, mazee, sasa hiyo ndio itakuwa kama kazi yako. Unajua kuna wale wanaume wenye mnasema mnatafuta mashuga mami. Unajua sugar mami sio ati ni ile tu utaamuka useme ninatafuta sugar mami. Ni bidii, hiyo ni kama kazi. Hiyo ni kama kazi kivyake. Sasa inahitaji utie bidii katika hiyo sekta ya kuchapana kuni. Hiyo ni kama kazi, na ukiweza kufaulu katika kazi hiyo, katika sekta hiyo, I'm telling you, we kazi yako ni kufanya exercise. Amuka asubuhi, fanya exercise, pata asali, lamba, pata maziwa, kunywa, kunywa supu, kula mzuri. Gumama gukijileta wewe na hiyo guma rarua, yaani mpaka mama mahali unachapa yeye, alafu analala, akiamuka na kuuliza, "Daddy, how much do you want? Have you paid your rent? Mm? Do you want us to go out?" Yani wacha ye mwenyewe akuwe anakuproposia tu vitu mzito mzito, vitu mzito mzito. Mm? Akikuangalia hivi ana smile. Mm? Ukimwangalia hivi unamwambia mimi nataka nikurarue kitu. Yani inakuwa ni kama unamtishia. Unamwambia mimi bado nataka, nakwambia no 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 no, I'm okay, I'm tired, let me relax. Isikuwe ati sasa yeye ndiye anadai na wewe unaogopa. Ah, akidai pea yeye. Ikuwe yani ni kama anashtuka, unamtishia yeye mwenyewe anaogopa. Akikuja anakuja akiaminia kuwa unaenda kumfanyia mambo, na akifika pale, don't waste time. Unajua, especially wamama, especially au unaita sugar mami, don't waste a lot of time, eh? Don't waste a lot of time unapiga story na unajua watu kama hao ni wale watu wako understanding, they know ni nini imewaleta pale. We ingia direct, anza maneno ya romance, nyonya zile matiti, mkiss, ingia, anza kumdara, lamba kama ni nunu, pumunya ile kitu, kula hiyo kitu, anza kurarua hii kitu, rarua hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini? Mm? Na hivyo ndio vile wanataka, I'm telling you, wanatakanga watu wenye wako rough. We ukianza kukua mtu msoft msoft hapo, alafu at the end of the day there's nothing you are doing, utalimwa kofi, usiseme sikukwambia. Pigwa kuni, kwani iko nini?